Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. John Pambalu huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kutokana na sekeseke ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliosaliti chama hicho mwaka jana wakati vuguvugu la uchaguzi likiwa limepamba moto, wanaomba kurudi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini John Pambalu anatuambia kwamba tusiwe kama wana wapotevu. Na nukuu chapisho la John Pambalu katika mtandao wa Twitter, na nukuu: tusiwe kama yule mwana mkubwa katika kisa cha mwana mpotevu aliyekasirika kurejea kwa mdogo wake aliyeenda nchi ya mbali kutapanya mali zake kwa ukahaba. Wakitubu kwa dhati tuwapokee, tusonge mbele. Kumbukeni adui wa Hamas na rafiki wa Israel, na rafiki wa Israel ni adui wa Hamas. Mwisho wa kunukuu maneno hayo kutoka kwa John Pambalu. Kiufupi hapa John Pambalu anasema kwamba wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walisaliti chama mwaka jana wakati uchaguzi ukiwa umepamba moto, kama wataomba msamaha kurejea nyumbani, basi tu wachukie na wakaribishe ili waweze kuendelea kusonga mbele katika mapambano ya haki. Lakini katika mitandao ya kijamii kumekuwa na ukinzani mkubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakipinga sana nia ya kuwapokea wanachama wapya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikisaliti chama hicho mwaka jana. Katika eneo la maoni hapa, wa kwanza anaitwa Nelson anasema kumbuka, Chadema ni chama cha demokrasia. Ukisema wakaziwe tutatoa mwanya kwa adui kukishambulia sana. Watahubiri demokrasia ambayo wanashindwa kuifuata. Utasikia tukiwapa madaraka watalipiza visasi. Hekima kubwa inahitajika. Lakini Omari Juma anasema shida kipi ndio kipimo? Shida kipi ndio kipimo sahihi cha hiyo dhati katika toba? Na je, wamekuambia kuwa wametubu? Na ni nini hicho kilichowaambia watubu? Tukisalia hapo hapo kwenye msamaha, kwa hiyo ni sera ya chama. Huyo anaitwa Omari ametoa maoni hayo. Lakini anaitwa Charles Aber anasema hapo ndipo mtakapokuja. Ametukana kidogo, lakini Celestine Simon anasema umeongea lililo jema sana, wasamehewe ila wasipewe nafasi za uongozi, ila natamani Halima Mdee arejee pia. Lakini My Right My Purpose anasema sema wazi, wakirejea sharti namba 1 ni kutokuwapa uongozi katika chama maisha yao yote. Lakini Missionary anasema amjakomaa eti aya bana, mke aliyekuacha kwa usaliti usimfanye mkeo tena, mfanye mchepuko, ili hii ndio siri ya mtu mwenye akili. Lakini Edward Fadhili anasema wakina nani? Watu walisaliti sana na wanasiasa nchi hii, mkitaka kumuonekane ninyi ni wale wale, endeleeni na michezo hii. Lakini Joseph anasema pigia mstari, wakitubu kwa dhati zito sana hilo, sijui kama umeona hiyo toba ya dhati. Lakini Joseph Kembo anasema mwana mpotevu aliporejea nyumbani, mfalme aliagiza akamatwe mwana kondoo aliyenona ili achinjwe kwa ajili ya mwana mpotevu. Mtoto aliyebaki nyumbani alikasirika. Kwa nini babaye alimchinjia kondoo aliyenona alihali yeye hajawahi kuchinjiwa hata njiwa? Lakini Ose anasema wasikae meza kuu, waje waanze upya, na kwa kuwa tumeshaona rangi zao halisi, wawe mashabiki tu. Lakini pia Joseph Kombe anasema tuwapokee bila manunguniko wala kuwachoka na wala bila kuwachoka. Lakini Limzuka anasema kwenye jeshi ukisaliti ni kupigwa risasi tu, maana unaweza sababisha kikosi kizima kikaangamizwa. Lakini Limzuka anasema hamkomi mnajua athari yake kwa wanaounga mkono, msinge thubutu kula matapishi yenu. Lakini pia Joseph Kelombo anasema ni fundisho kubwa sana kwa sisi Chadema. Lakini Boma anasema walitutusi sana bana. Lakini John Fo anasema mna mitego mingi sana kwa sasa, mnakuja upande wenu kama viongozi. Mungu awajalie hekima sana kuvuka hapa. Lakini Big Boy anasema msaliti hasamehewi. Lakini Gaspar Malko anasema kwa sasa ni big no. Lakini comment ya mwisho hapa nasoma kutoka kwa Esther Maka anasema shukrani kwa kila changamoto iliyotufundisha ukweli kuhusu watu wetu. Inasikitisha kuona maumivu yanayotokana na watu wa karibu. Hatuwezi kurudi nyuma na kuwaacha wale waliotuletea maumivu. Hashtag ukweli usaliti. Lakini pia Boaz Mshua anasema waje kuwa tu kama wanachama wa kawaida. Biblia inasema pia mtu mwenye nia mbili husitasita katika njia zake. Waliochagua madaraka over humanity tayari wanaonyesha kabisa kwamba siasa kwao ni ajira. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la John Pambalu katika mtandao wa Twitter. Watu wengi sana wamekuwa wakionyesha nia ya kuwakaribisha, lakini wakikaribishwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi wasipewe nafasi zozote za uongozi, wabaki kuwa wanachama wa kawaida ili wasiweze kujua mambo yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una maoni gani kama Mwana TV? Ningependa kuona pia maoni yako kama Mwana TV. Je, hawa ambao walisaliti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka jana wakati harakati za uchaguzi zikiwa zimepamba moto, je, wakirejea wakaribishwe au waachwe huko huko ili nao wajifunze kuwa siasa ni nini? Lakini kwa mujibu wa wanachama hapa naona watu wengi sana wameunga mkono John Pambalu kwamba waruhusu warejee, lakini wengi wakiwa wamemmisi sana Halima Mdee ambaye alikuwa ni mbunge wa Kawe pale, wanapenda arudi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu hakujiunga na chama chochote cha kisiasa mara baada ya kumaliza muda wake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa hayupo katika chama chochote. Ameonyesha ukomavu mkubwa kwamba anajua ana mapenzi mema na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Shusha komenti yako katika sehemu ya comment section, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Asante kwa kuwa pamoja nami katika masuala ya kisiasa, hasa katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, chao.